Kuna kipindi Jol Master alikuwa haonekani kabisa kwenye promotion za Cheka Tu. Ile Cheka Tu inapoelekea kufanya show kubwa, yeye anakuwa haonekani kwenye promotion kutangaza show. Kwa hiyo sintafahamu zikatokea kwamba pengine Koi Mzungu na Jol Master hawako sawa, au Jol Master na wachekeshaji wenzake hawako sawa, lakini baadaye ikaja ikakaa sawa, kwa sababu mwisho wa siku Koi Mzungu akafunguka ni kwamba Jol Master anakuwa muda mwingine amepata show au promotions za kufanya kwa muda huo ambao wao wanakuwa wanafanya promotions. Mwisho wa siku anakuwa haonekani kwenye promotions kama kutangaza show ambazo zinaenda kufanyika. Ila pia Jol Master mwenyewe amesha kusikika akizungumza na kusema kwamba watu wanasema kwamba yeye na Koi Mzungu hawaongei, na ni kitu ambacho si cha ukweli, kwa sababu yeye na Koi Mzungu wako tu sawa. Sasa sikiliza hii, kwa sababu mchekeshaji Jol Master amewachana wale wanaosema vibaya kuhusu kazi yake kupitia Instagram. Jol Master ameweka ujumbe unaowataka watu kuacha kumchukia, akidai kuwa yeye bado ni maskini. So ameandika hivi: hivi kwa nini kila nikikutana na mtu ananiambia comedian wanakuchukia sana? Jol Master, mbona sasa nikikutana nao wananichekea? Da, sasa niulize, mnanichukia nimewakosea nini? Na mnasema sijui kuchekesha, ila nabebwa tu, ndio maana niko hapa. Ila comedian bwana, msinichukie bwana, mimi bado maskini. Unaweza kuona ni ujumbe ambao umekuwa ina utani ndani yake, lakini ni ujumbe ambao amekuwa akiumaanisha mara kwa mara. Amekuwa akizungumzia hili swala, anasema kwamba akutana na watu wanamwambiaga comedian wenzake hawampendi, lakini cha kushangaza akiwa na comedian wenzake wanacheka, wanaenjoy na vitu vinaenda kama ambavyo siku zingine vinakuwa. Sasa hajui mpaka sasa hivi ni kweli kinachoongelewa. Mwisho wa siku ameona tu aweke wazi kwamba msinichukie, mimi bado maskini na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa comment yako wewe ni ipi? Kweli Jol Master hachekeshi? Kweli Jol Master anaweza kawa ana ugomvi na comedian wenzake? Kwa sababu mara nyingi tumeona sasa hivi hashirikiani nao sana, yupo kivyake vyake sana, ndio maana imepelekea mpaka watu kusema kwamba pengine hawako sawa. Na zipi zinaweza kawa sababu za yeye kuchukiwa na comedian wenzake wakati wote wanadai kwamba wako sawa? So comment za watu zimekuwa nyingi sana mtandaoni, kwa sababu wengine wamesema kwamba bwana wewe hujui kuchekesha kweli, wengine wanasema pengine oga wanasema wanakuchukia wakiwa wanachekesha, lakini mwingine akasema wanakuchukia kwa sababu unaijua biashara vizuri na talent yako. Sasa wale wenzako wao wanafanya kazi kishikaji sana, so unajua mwana, keep it up, afu usiangalie maneno ya watu. Hizo ni comment za watu nyingi sana, wengine wamemponda hujui, wengine unajua, na ni kitu ambacho ni cha kawaida katika hii dunia huwezi kusifiwa sana, lazima comment kama hizi ziwepo. So comment yako ni ipi? Unachokiona kwa Jol Master na upande wa Cheka Tu, uhusiano wao wa zamani wa sasa hivi, kweli kwako wewe Jol Master akipanda on stage anakukosha kwa ucheshi wake au imekaje? Usisahau kutuandikia comment yako, like, comment, share kupitia ukurasa wetu wa kijamii Instagram na YouTube CFM Tanzania, lakini 103.3 pale Dodoma ndo mpango mzima.